Lilivyopangwa, nafikiri tumejadili sana hapa kwamba mtu ambaye alikuwa favorite kwenye ile kundi wa kupewa nafasi ya kwanza, yani kwenye makaratasi ulikuwa unamuona Kongo, si ndio? Na ndicho anachokifanya sasa hivi. Ndivyo kwenye mpira unatakiwa kuishi. Pale watu wanapohisi wewe unaweza, onesha kweli unaweza. Na sasa Kongo wanatufundisha namna ya kucheza mechi zao kwenye makundi. Kauli ya kocha mimi kwangu nachukulia kama kauli ya uoga, kwa sababu huwezi ukawa na kauli, yani hata baba kwenye nyumba amezungumzia, ametoa mfano wa baba Meja. Huwezi ukawa na kauli mbili tofauti kwenye safari moja kwa watoto. Yani haiwezekani. Wanakwambia swala la shule leo unaongea hiki, kesho unaongea kile. Kauli aliyozungumza ya kwanza kabisa ile siku tunalimwaga sare dhidi ya Ethiopia, mimi ile ndo natembea nayo na kile ndicho anachokiamini.
Kwamba hichi kikosi ni cha vijana.
Yes, na kile ndicho anachokiamini hata yeye, kwa sababu yeye ndo aliyeita hiki kikosi, si ndio? Hawa wachezaji ambao wanakwenda kutumika walitumika kwenye game ya kwanza, wanakwenda kutumika kwenye game ya pili. Yeye ndiye aliyewaita kwa 100% ndo aliyehusika. Sasa ile kauli ya kwanza alitoa, hii kauli ya pili imekuja baada ya kuona sasa mambo yamekuwa mengi, ukosoaji umekuwa mkubwa, unaona pressure imekuwa kubwa, ndo maana hii ni kauli ya harmony, anafanya harmonization tu, watu wakae pamoja waendelee na ni baada, na hisi ni baada ya watu kukaa naye kumwambia, kwa sababu baada ya game ya kwanza, baada ya watu kuwa wanakosoa sana, wachambuzi wanakosoa, waandishi wa habari, wadau, kila mmoja alikuwa anakosoa kwa nafasi yake, mpaka wabunge nao baadhi niliona interviews, baadhi walikuwa wanafanya nini, wanakosoa. Na uhalisia na ukweli watu walikuwa wanakosoa kitu ambacho kweli wamekiona. Sasa baada ya vile, na wenyewe walikuja na kauli zao baada ya ile mechi. Yaani wale makocha wote watatu kila mmoja alikuwa, yani walikuwa wakali kupindukia. Kumbe haikutakiwa wawe vile. Na hisi wamerudi nyuma, wameona kwa kauli zile kuna namna inatakiwa. Hii ni timu ya watu, hii ni timu ya Watanzania. Sisi tumewekwa hapa kwa niaba ya mamilioni ya Watanzania. Inatakiwa tuishi hivi. Lakini mimi ninachokiona, nafasi ipo kwa sababu Kongo wametengeneza njia. Kongo wamesafisha njia. Kilichobaki ni sisi wenyewe sasa. Hii nafasi ya pili tunaipigania vipi? Kama tutashindwa basi ni sisi tutakuwa tumeshindwa. Kama tutafuzu basi itakuwa okay. Lakini kwa mazingira ambayo yapo kutoka kwenye makaratasi, Kongo alikuwa favorite, amefanya hivyo. Ina maana hii nafasi moja ameiacha 2-1. Of course tunakwenda kucheza na Guinea. Guinea sio wapinzani wepesi kama watu wanavyo.